Kwa hiyo tumekubaliana Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
Shikamoo mwalimu.
Yaani saizi saa ngapi? Hii shule imeifanya kama ya kwenu. Eh?
Yaani mwalimu, sikizi nikwambie kitu. Mtume lali vizuri, tena nikae kadi alamo. Lakini sasa usingizi nao na mvui unapitilizo. Nikaona boni revenge tena nirudi kitandano. Kuji kushituku muda umekwendi.
Yaani kwa furugu saa leo, yaani usafiri ulikuwa ni shida, tabu kwa tabu.
Na wewe unajibu kama nani?
Yaani mimi ni mtoto wa Senga, lakini baba yangu wa kufikia ni huyu. Ndio ananilea mimi maisha yangu yote.
Utafikiri supika.
Na wewe naye umechelewa kwa ajili gani?
Mtume roho yangu kula ndungo wala mwalimu. Hapo shido. Huyu bwana unavyomwona hivi anapiliko. Kaoa juzu kachukua mwanamke mpya. Mzinga kamdemu. Nakwambia kalambambi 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 mpaka asubuhi. Ndio maana nachelewa kuamka.
Wacha uongo wewe bwana wewe.
Ni uongo wa nino?
Uongo huo. Yanakuhusu nini hayo?
Uongo wa nini?
Yanakuhusu nini sasa?
Kwani mimi mwenyewe sione?
Uone nini umeingia ndani kwangu ukaona wewe?
Wewe uko mwanafunzi lakini unaoi.
Uliniorea wewe? Wewe vipi bwana?
Kwani mwenyewe sikuoni nani ngozi yako?
Sasa nendeni wote.
Mwalimu, chonde chonde umpe pako huko. Mimi nimechelewi kwa sababu siku sudo. Sasa hivi mimi nina mtoto mchango.
Ha.
Nani?
Wewe vipi uko sawa kichwani humo?
Sasa ukivaa kichwani kivipi?
Wewe unaenda kunyonyesha?
Si nina mtoto mchango?
Eti wanafunzi, mtoto mchango maana yake ni nini? We Bambo, mbona unajiendekeza? Unashindwa kusema mchanga?
Sisi mwalimu kujiendekezi vipo? Mtoto mchango.
Mtoto mchanga.
Ah.
Alisema
Bwana, hebu sema vizuri na wewe bwana, kubwa zima mchango, mchango ndio nini?
mtoto mchango.
Sasa wote nendeni mkalete wazazi wenu.
Mungu wangu wewe mwalimu.
Yaani mimi mzazi wangu ni huyu hapa. Wacha na mimi nikakae kule, yeye akamlete mzazi wa kwake yeye mwenyewe huyu. Mama, simu. Teacher, I'm very sorry.
Na wewe usifikiri nimemalizana na wewe. Kwanza chomekea shati hilo. Chomekea.
Mwalimu nati sheria ya kwa mujibu wa taslimu ya katiba.
Wewe. Kelele zako huko huko. Usivame changanyikiwa sio mchanganyiko kuliko wewe. Utakuramba vibaya sasa hivi.
Nimechanganywa, Mungu mwenyewe anajiuliza huyu ni mmalisia.
Madam, naomba ruhusa.
Na nyie nimewaambia nendeni mkalete wazazi wenu. Sitaki utani, sitaki masiara. Haya, geuka mwende.
Teacher.
Mwalimu, mwalimu samawani. Una kachepe, uniazime chepe wa kwangu alishakufa nikamfukue nije naye. Nini?
Muone kwanza mawazo yake kama mganga wa kienyeji.
Mganga kienyeji gani bwana wewe?
Ticho, mimi bwana wazazi sino. Kwa kusema ukweli, msema ukweli mpenzi wa Mungu. Ile huyu mwenzangu kaoa juzo.
Kwa hiyo kama nimeoa, nani mzazi wako?
Mzazi wangu ni wewe.
Mimi naweza nikazaa bonge bonge.
Wewe umeoa, wewe umeoa.
Ndio nimeoa sasa wa kwako yule bwana.
Wewe ni mzazi akioa si ndio mzazi?
Mzazi gani? Mimi naweza nikazaa mtoto bonge kama wewe. Ha?
Sitaki kelele. Niondoleni maneno yenu hapa.
Maneno gani mwalimu huyu ananikatalia tu bure, mzazi wangu ni huyu kachaoa.
Mimi mzazi wako wapi bwana?
Wewe mzazi wangu ndio.
Mimi sio mzazi wako bwana.
Umeoa hujaoa?
Sijaoa.
Mzazi.
Sijaoa, sio mzazi.
Wewe mzazi.
Sio mzazi.
Mzazi, mzazi.
Mjinga wewe bwana.
Msinipigie kelele hapa. Sitaki masuala yenu. Hebu nendeni mkakae kwa mtakutana na mwalimu Daru.
Wewe unaning'ang'ania nimeoa, nimeoa.
Unafanya kusudi tu, wewe ndio mzazi wangu.
Nimefanya kusudi wapi? Mimi mzazi wangu.
Unafanya kusudi unanibania.
Hakuna lolote, mimi sijaoa.
Wewe ndio mzazi.
Amfanyika kusudi nani bwana?
Wewe mzazi wangu.
Sio mzazi wangu bwana.
Baba mdogo.
Wewe mjinga, usiniite baba mdogo, usiniite baba mdogo.
Baba mdogo. Baba nini?
Shauri yako.
Anibanie tu. Baba mdogo.
Wewe bwana wewe, mwalimu unaona wewe?
Mtakutana na mwalimu Ndaro.
Wewe mzazi wangu ndio.
Shauri yako. Mimi sasa hivi nina genge la nyanya, naweza nikaacha shule yenyewe nikauze genge.
Unakataa. Unajenga nyanya nini? Mwalimu anibani baba mpatine. Nino mtango.
Eh?
Nino.
Nasikia kama kaharufu kanywele.
Hata mimi nimesikio.
Umesikia harufu ya nini?
Huyo huko ndo alosema, sio mimi bwana. Ako hapo hapo.
Mbona sauti imesikia imetoka kwako?
Imekata kona ikaja hivi lakini imetokea huko.
Una muda mrefu hujalia eh?
Yaani nywele sijui zikoje, yaani kama zikikaa nyingi sehemu. Unaweza kusema mtu ananuka chooni.
Alafu wakati mwingine zinanuka mishikaki iliyoungua.
Uta mtu mwingine kopa linanuka kama vya kuko. Hujui kalundiki minyweli.
Ehe. Hizi za kichwani hizi. Kuna mtu hapa kuna minywele haijaoshwa hapa.
Za kichwani.
Sijui nani huyo.
Hii hapo kuwengo. Mwingine wale kule wanachangiana mandi.
Lakini nina wasiwasi, nina wasiwasi. Huyu ninapomwona anaweza akaua mtu kweli.
Mwalimu, naomba hawa baba uwabadilishe, watafutie sehemu ya kukaa.
Mwalimu. Je, mwalimu, ni what is meaning diledo?
Watanifia hawa wazee hawa. Unaona wewe, amnijui wewe.
Ngoja kwanza.
Hakujui nini bana?
Jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Mwalimu mkazo. Samahani. Mtanga anaumwi. Anaumwi kwelo yani utamwonea hurumi yani.
Bambo, wewe unamzungumzia, wewe ni mdomo wake? Eh? Unaongea kama nani?
Haji uwezo.
Bambo, niangalie machoni.
Angalia nini?
Hapa. Unamdanganya mwalimu.
Acha unafiki Saido.
Aumwe.
We nino?
Niangalie.
Kwani wewe ulikuwepo?
Usikapue.
Wewe ulikuwepo?
Hapo mwenyewe nyinyi watu wazima nyinyi, shule hapa.
Mambo kama ndio tunaharibiana. Wewe mwenyewe umekosi hapo.
Kwa hiyo anaumwa, wewe unatakaje?
Apate ruhusa aende nyumbani.
Ehe. Kwa hiyo wewe unataka umsindikize.
Sio kusema mimi nataka kumsindikizo, ndivyo ilivyo. Mimi nakaa naye dawati moja yule beki benchi kule.
Na ukimsindikiza unarudi au unabaki?
Inategemea mwalimu. Naweza nikabaki huko huko. Na kama itakuwa serious naweza nikabaki hata wiki.
Unabaki?
Eh.
Bambo.
Jamano. Mimi nawaombi jamani, mtu anaumwi yuko serious, lakini nyinyi mnafanya masialo. Msije mkapata matatizo hapa mkaleta matatizo shuleni. Shuleni hapa itakuja kuleta balaa, mtaenda kuzika mto.
Bambo, umekuja hapa shuleni kwa ajili ya kusoma, lakini wewe unafanya michezo. Juzi nimekwambia leta daftari lako nisaishe hapa. Kumbe umeenda kuazima daftari huko, umechukua jalada la mtu mwingine, umefunikia pale ionekane ni daftari lako. Eh?
Mwalimu, twende tuangalie swala la mgonjwa kwanza.
Aya. Sasa twende ukanionyeshe huko Mtanga aliko. Si anaumwa?
Twende bwana chap chap.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mwalimu, ina maana tuaminiano?
Twende.
Nimesema twende.
Twende basi chap chap.
Hatu wewe nini wewe Saidu nino bano?
Tukamuone haraka haraka tunamkimbiza nyumbani.
Wewe unataka nino bana?
Bambo, twende kule.
Sasa kushikia mwalimu.
Twende kule.
Hii mwalimu nini?
Twende kwa Mtanga.
Wewe unaenda?
Sasa kama mtu ni mgonjwa kwani tusiende kumwangalia?
Ah, kula ndungo walai. Mwalimu mimi siende.
Nionyeshe Mtanga aliko, twende.
Mwalimu nakwambia kiambongo biti mamali, mimi siende. Saida aludo. Rudi nyumbani.
Kivipi tukamsaidia mwanafunzi mwenzetu?
Ukamsaidia nini? Mimi naongea hivi mwalimu, haki ya Mungu kama mimi yani ninachokwambia kama vipi nifukuze shughuli.
Bambo, umesema Mtanga anaumwa. Nipeleke.
Ndio twende. Saida niende wapi?
Ah, twende.
Wewe Saidi ubako bana.
Mimi nabeba fimbo za mwalimu.
Saidi ubako mimi sitako bana. Usitetee matatizo.
Twende kule.
Saidi mimi mwalimu akinipa fimbo utapata shida.
Bambo, twende kule.
Kamedanganya.
Twende.
Mwalimu mimi sitako.
Kamedanganya.
Wewe unacheka nini? Wewe unacheka nino? Wewe Saidi wewe. Wewe mnafiki kwa kweli wewe kwanza na shida na wewe. Nakwambia kula ndungo walai. Wewe tutaelezana. Mimi mwaka utanifukuzisha shule. Na nitakusajili mavi mavi darasani kwako kule.
Hayo yamepita yameisha. Twende kwa Mtanga.
Saido, Saido, wewe tulie.
Twende kule.
Twende mwalimu twende. Wewe Saido wewe acha.
Mtanga. Wewe Mtanga una vitu, njoo uangalie.
Nitolee kelele zako bwana. Mimi nina matatizo, nataka kuniongezea katatizo kengine.
Katoka. Katoka sijui kaenda kule nje.
Angalia ulivyokuwa muongo sasa.
Wewe Steve unafanya nini hapo? Ha?
Na?
Nakuuliza unafanya kitu gani hapo?
Kulikuwa na vumbi hapa kwenye nani jamani? Nimefanya makosa kufuta vumbi kwenye hii nani?
Ina maana wakati mimi niko kule changing room wewe ulikuwa unaniangalia hapo kwenye CCTV camera.
Mimi nikuangalie wewe? Mtanga, mimi nimwangalie mwalimu wangu.
Mimi usinishirikishe bwana. Usinishirikishe bwana.
Unanikataa?
Sikukataa ila tulikuwa naambia tuangalie hapo. Kumbe ndio huyo ulikuwa unamwangalia.
Wewe una akili gani waga, eh? Mimi sijui hata una matatizo gani. Hem, nyanyuka hapo, toka bwana.
Nimalizie. Yaani kuna vumbi, mfanya usafi bora.
Toka huku nyuma yangu bwana. Aya, niambie kilichowaleta, msitaki kunipotezea muda, mimi nina kazi kibao hapa za kufanya.
Mwalimu bwana, kale karafiki kangu kabambo kanaumwa. Kwa nilikuwa naomba karuhusa nikapeleke nyumbani kwao.
Kwani wakati anatoka nyumbani alikuwa hajui kama anaumwa? Au alipofika hapa shuleni tu ndio ugonjwa ukamshika? Maanake saa hizi mida ya kula, mmeona basi muda wa kula umekaribia, mnataka kutafuta sababu tu muende huko mkale. Wala hakuna kingine. Kwa sababu haiwezekani amefika shuleni tu ndio ugonjwa umempata. Alafu mbaya zaidi, ugonjwa wenyewe umempata wakati wa kula.
Kanaumwa kweli. Kanaumwa kweli. Na mimi ndo kasindikizaji hadi kwao.
Mlivyokuwa ongo ongo nyewe, mimi naweza nikaamini kweli kama anaumwa? Nitajuaje mimi kweli kama anaumwa? Maana nyewe mmejaa uongo uongo muda wote, uongo uongo. Kwa hata ikitokea mmesema kitu cha ukweli ni ngumu sana mwalimu kukuamini. Anyways, nendeni kwa mwalimu mkazi, maanake mimi leo sio mwalimu wa zamu. Kama mnavyoona bado na kazi nyingi za kufanya hapa. Nendeni. Sipotezee muda mimi.
Haya madam, twende huko.
Tangulia mbele bwana.
Twende mpaka nitangulie mimi.
Ah bwana, wewe mtanga ambao umenizoea hivyo bwana.
Nimekuzoea wapi mimi mpaka nitangulie mimi ndio kwenda. Haya mwalimu, asante.
Unamuona huyu mtanga? Asubuhi aliingia humu ndani akawa anasema eti no, mimi nataka nikuchonganishe kwa madam. Steve, ondoka, wakutaki. Mimi ukiniona nimerudi hapa ofisini kwako, labda nina suspension au nimeitwa.
Swali ni je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel mtafute mwamba anaitwa Chris Bando. Nisikilize, nakutajia namba zake, alafu mpigie mwambie nataka uniunge bando ambalo linakaa zaidi ya miezi 8. Chris Bando ana namba 4. Nakutajia namba hizi mbili, mtafute. Lakini hizi namba ni kwa ajili ya kuongea naye. Ukitaka kulipia kuna lipa namba. Namba zake zenyewe ambazo ni hizi hapa. Kuna 0615 75 43 03 na 0785 73 63 61. Hakikisha huna wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu jamaa tunamwamini hadi sisi. Hii video yenyewe nimeupload kupitia bando lake. Na kutajia lipa namba hiyo. Sasa achana hiyo, hizo namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia, na lipa namba ni kwa ajili ya kuungwa bando lenyewe. Lipa namba zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio lipa namba za mitandao yote. Mtafute, yani ukilipia anakuunga hapo hapo, unalipa then anakuunga. Chris Bando kanyoka kama rura.
Yaani hapa nataka uwinga wangu niupeleke international huko, niende nao China huko, watu wote wa mawinga niwafundishe huko. Yaani hapa kilichobakia ni visa tu na vitu vichache.
Hiyo visa mayai au unataka kunuka?
Nuka.
China nzima ile hapo. Kuita winga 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 winga.
Sasa
Yani wewe huo winga, yani wewe ndio uwepeleke uwinga international, yani kwamba
Nawakilisha nchi.
Sasa wewe hamna, unawakilisha nchi kiwinga.
Kwenye engo ya business.
We Kidego, Mtango yuko wapi?
Wewe
mpumbavu nini wewe? Mimi nakuuliza swali la msingi, wewe unanunishi mgongo, mgongo nini? Nunishi mimi mgongo wewe? Wewe mtoto mdogo sana, wewe una adabu bwana. Wanano, Mtango yuko wapi?
Tanga Dodoma.
Unaona?
Shida unakuja usalimii na mwili wako hapo kwa sababu wewe ni bonge unafikiri watu wanakuogopa. Alafu wewe sio bigi, wewe ni mnene.
Wewe mtindigo nini wewe? Unaona mwalimu? Mimi nasemaje hao washantu kwenye mudo, mimi narudi nyumbani bwana.
Mtanga yuko wapi?
Wewe wao wamekujibu nini? Siku mgongoni.
Kwa hiyo mimi niwatoe mgongoni, si ndio?
Wanafunzi wako wanakujibu huku mgongoni, Sultani huyu. Wenyewe wamekujibu nani Mtango yuko mgongono. Huyu amekwambia Tango alusho.
Mwalimu.
Mtango kafiko.
Kamwalimu, samawani.
Mtanga anasema njoo.
Mtango, poli.
Poli ya nini sasa?
Hii ajuo.
Ha? Mimi Mimi nashangawa.
Mbona wewe mzima kabisa? Bambo kaniambia kwamba Mtanga anaumwa, nimekuja kumwombea ruhusa.
Angalia kana nikonyeza.
Sasa Mtanga ndo au Bambo ndo anaumwa?
Hivi nyie mbona mnanichanganya akili?
Kale ndo kanaumwa.
Nani anaumwa kati yenu wawili?
Mimi tulipanga Jumanne.
Mlipanga ni?
Eh?
Yaani walipanga Jumanne aumwe huyu, mwingine akaumwa huyu. Na alikuwa ananiambia eti mimi niwafosie eti niwatafutie vyeti feki vya kuumwa.
Eh.
Eh?
Walikuwa si,
Kwa mnaleta michezo shuleni, si ndio? Mmekuja kwa ajili ya kusoma lakini bado still mnafanya vitu vya hovyo. Bambo, twende ofisini kule.
Teni.
Twende ofisini kule, mtanieleza kila kitu.
ndo tulikotoka.
Eh.
Huyu anarudi tena mara ya pili huko alikotoka.
Ndo tuliko.
Twende kule.
Wewe umekosea.
Bambo na unashinda.
Ushaanza kuumwe.
Twende ofisini.
Mtanga sikakwambia mimi naumwe leo.
Bwana we, twende ofisini.
Unadanganya afu mnene.
Alafu nibebe.
Unaumwa unakataa. Yeye mnaenda wapi chooni?
Majitu mna feli feli, nitakuwa nawasema kwa wake zenu. Utali baba lizima unalipa mtihani na feli. Na wasema kwa wake zenu kwamba mnafundisha matazeze. Mtaweza kulea familia kweli kama mtihani mdogo tu hapo mnafeli? Mtaweza kulea? Hello, baby. Mashindani. Jamani mke wangu, hiyo haitoshi kwani niliacha hapo, simununue tu vitu hapo. Mimi nipo kazini bado hapa, nikitoka nakuja direct nyumbani. Sasa kazini wapi? Si shule wewe uniamini nachokwambia au? Umeshaanza kwa wanawake zangu mchana wote unaenda kwa wanawake. Sasa wewe uamini kama nipo shule au? Au mpaka uwasikie wanafunzi niko darasani. Klasi wi! Wa! Umeamini sasa? Au ndo wanawake zangu wote kwa mimi na kundi lote la wanawake, si ndio? Usifanye hivyo bwana, nakupenda bwana. Nakupenda. Mwah.
Ah, kumbe tiche kahaba.
Tena kakahaba kana kupelekeshwa bwana.
Nyiki anachowachekesha ni? Mnaniona mimi mtani wenu, si ndio? Ah, wote nje. Nje wote. Toka, toka, toka. Toka nje wote mnachefua. Mshanichefua wote nje, toka, toka. Toka wote nje, sio nje ya darasa, nje ya geti.
Wewe ndio ulitangulia.
Nje ya geti, nje ya geti. Twende wote nje ya geti.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba. Jamani,
Mnaniona mimi mtoto mwenzenu, si ndio? Tunalingana? Eh? Kilicho kinachekesha mimi darasani nini? Kilicho kinachekesha nini mimi darasani? Hivi mnajua nyewe mkinipanda kichwani, si mnaona wivu mimi ninavyomkisi mwanamke wangu, si ndio? Mnaona wivu. Mkinipanda kichwani ninaweza nikaikisi mmoja baada ya mwingine nikawamaliza wote hapa.
Haiwezekano bani hiyo.
Haiwezekani.
Utunyonyi sisi.
Tunabishana, si ndio? Ni wakisi. Kwa hiyo shika masikio yote, shika masikio yote. Inama, shika masikio, inama. Inama wewe, shika masikio, inama. Shika masikio yote. We mzee, shika masikio.
Teacher, unachokifanya hichi ni sahihi kweli? Huyu mzee si kama babako mzazi tu, unamshikisha masikio teacher. Naongea na wewe teacher, unachokifanya kipo sahihi hiki?
Yaani wewe unaongea kama nani?
Ngadu.
Sasa nilikuwa natafuta mtu ambaye ana uwezo wa kubeba msala wa watu wote, mjuaji. Sasa wewe ndio utabeba kesi ya watu wote. Ile nguvu ambayo ningeiwekeza kwa watu wote, acha niwasameni, dili na wewe. Simameni. Na mlivyo wajinga ukute majitu hayakumbuki nimefundisha nini, yanakumbuka nilipoishia tu. Na nakumbuka nimeishia wapi? Wewe. Shenzi, tokeni, nenda wewe baki. Tokeni, toka, toka, toka. Kwa hiyo wewe ndio kielele, si ndio? Wewe una huruma sana, unajua kwamba Mwalimu ambaye hana nidhamu wewe ndio unamjua, si ndio? Sasa mimi nataka wewe ndio ukananili, wewe ndio ukabebe dhamana ya watu wote. Si unanielewa? Alafu mimi nakuvuta unajikaza. Nakuvuta unajikaza. Hivyo una akili wewe?
Tulia. Hapo mtalia wewe na Ngadu.
Mwacheni, mwacheni.
Wewe unatisha nini wewe?
Fanya yaishe.
Mwekeni Ngadu huyo Ngadu bwana.
Another point. Yes, stand up.
Destruction of infrastructure.
Samahani mwalimu, samahani mwalimu. Ngadu. Simama juu. Mwalimu Ndalo ameniagiza wewe hutakiwi kuwepo hapa shuleni mpaka utakapokuja na mzazi. Ondoka.
Steve, nipe begi langu.
Eh?
Niletee begi.
Nani? Wanani mpelekee?
Wewe peleka huko.
Mpelekee mwenyewe.
Hutaki.
Sasa nakuagiza mpelekee begi.
Hata
wewe umeagizwa wewe Steven Moses.
Eti wanani nilikuwa nimemwambia kuletea begi hapa na nani?
Leta begi hilo.
Jamani, kwani ugomvi?
Wewe leta ubabe hapa lakini nenda nyumbani.
Nipishe nipite hapa.
Ngadu.
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa, walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Halo. Nimeona toka kule mnaingiliziana. Wewe unamwingilizia mwenzio na wewe unamwingilia mwenzio. Kwa nini?
Nani mimi?
Nani mwenye akili kati yenu nyinyi?
Mwalimu, samahani. Usifikia tu hii bwana, unanidharau mimi bwana.
Yaani unaniomba samahani kwamba huna akili, si ndio?
Sio sina akili, bwana unashusha na akili bwana. Mimi mpaka nimefika shuleni kwani sina akili. Na kwani sijui kama kuna mtihani nimekuja na matilio kichwani.
Wewe ni Bambo ni Tanga?
Mimi ni Mtanga.
Mtanga. Sasa mbona umeandika Bambo?
Kweli nimebeba mazima.
Asante. Huyu naye tena. Tango. Tanga, Mtanga. Wewe ni Mtanga?
Nimechelewa kulirudisha.
Nye watu wazima mnaigilizia kweli?
Chukua nani yako mtako. Limefika fika vipi kwangu?
Mimi mwenyewe nashangaa kajina kako.
Mimi sipendi huko nisakizie vitu.
Na kajina kako kameamaje kwangu huko?
Usomi nyumbani.
Hivi nyie mna matatizo gani? Bambo.
Be, na
Chiki kitambi. Unashindana na mkuu wa shule. Akili huna. Huyu naye anaigilizia hapa, mmeigilizia sio kwamba mmebadilishana nyinyi.
sasa mwalimu mimi kinondo au? Mimi sina jibu, mbona nishushe heshima? Yaani unaniona mimi mtambo kinondo.
Bambo.
Unajua Bambo, usibishane na mwalimu.
Hapa ni shuleni.
Ukiwa ndani ya mwili wako hujioni, wa nje ndo anakuona.
Mkitoka hapa mnione ofisini.
Saa ngapi kesho au leo?
Nimesema nikitoka hapa mnione ofisini kule. Sasa uje pale uchungulie tu dirishani unione, uje unaona.
Mimi hata siendi, atakuwa na hasira.
Class, today we are about history. Msinione kama na njaa sana humu ndani, umesikia? Na maisha sana. We kidege, njoo. Njoo futa ubao. Alafu hizo nywele unyoe, umesikia? Class, mimi na hela, nakaa pazuri, na maisha mazuri, nakula vizuri. Mpo?
Endelea ulichokuwa unakifanya. Endelea. Kwa mimi ndo nachokifanyaga hicho ulichokuwa unakifanya hapo, si ndio?
Kidege.
Nyamaza wewe. Kwa walimu tukiwa hatupo, nyie ndo mnafanya upumbavu kama huu. Yaani as if sisi tunapokuja huku darasani hatuna kazi za kufanya. Tunaka nyamaza, nikiwa naongea unyamaze, tena nikiwa naongea usiniingilie. Nitakutia mibao sasa hivi. Si tumekaa kule ofisini tunasaisha madaftari yenu, tunasaisha mitihani yenu, mnatuona wajinga. Ha? Em, toka bwana hapa. Yaani sijui yakoje haya.
Mwalimu. Afu alikuwa ananiita mbele nifute ubao kama vile unavyoongeaga. Anasema eti
We kidege, njoo futa ubao.
Wewe kidege umeulizwa?
Aya.
Umeulizwa, mbona kielele sana wewe?
Yaani umefanya makosa alafu bado unamwekea kibezi mwenzi.
Namshangaa.
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanatesa, walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela